Na plan yako kabisa kwamba this is what I want to do in my relationship, this is the kind of person that I want to be in a relationship. Kwa unakuwa unajua kabisa kwamba this is the type of person that I want to be. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019 na ni wiki ya pili ya mwaka mpya wa 2019. Ni kipindi hiki ambacho watu wengi sana huwa wanakuwa na panga malengo yao ya mwaka mpya kuhakikisha kwamba wana achieve vile vitu ambavyo wanakuwa wanavitaka katika mwaka ulioanza. Karibu sana kwenye chaneli yangu, na kama leo ni siku yako ya kwanza kabisa kuja hapa, karibu sana. Naitwa Jane, na kama umeshawahi kuja hapa, karibu tena kwa kurudi. Nashukuru sana kwa umerudi. So kama nilivyosema, leo ni wiki ya pili ya mwaka 2019, wiki ya pili ya mwaka mpya. Kwa watu wengi huwa wanapanga malengo yao kipindi kama hiki, na wakati mwingine watu wengine huwa wanawahi kufanya plani zao mwezi wa 12 mwishoni kabisa pale ndio anafanya mipango yake. Lakini kama bado hujafanya, basi hivi ni vitu vichache ambavyo unatakiwa kuviangalia unapokuwa unapanga malengo yako. So kitu cha kwanza ni afya. Katika malengo yako hakikisha kwamba una plani kabisa kwamba ni afya ya aina gani ambayo unaitaka kwa mwaka huu mpya wa 2019. Je, unataka ufanye mazoezi mara ngapi? Unataka ule chakula cha aina gani? Kwa sababu ukweli ni kwamba ninachoamini mimi ni kwamba afya au afya njema ni mtaji mkubwa sana katika kila kitu ambacho unakifanya. Malengo yote ambayo umejiwekea kwa mwaka mpya, afya yako ni muhimu sana. Kama una afya ambayo haiko njema, kama afya yako haiko vizuri, inakuwa ngumu sana ku achieve zile plan zako na goals zako za mwaka mpya au kwa kipindi chochote kile. Kwa ni lazima sana uhakikishe una afya njema, mtembelee daktari, angalia afya yako inaendaje, fanya mazoezi, kula vizuri na kunywa maji ya kutosha. Kitu cha pili ni katika career yako au biashara yako au kitu chochote ambacho unakifanya katika kukuingizia pesa zako. Je, ni kitu gani ambacho unataka kukiachieve kwa mwaka 2019 katika swala zima la career yako, kazi yako? Je, unataka kupanda cheo? Unataka kuongeza skills nyingine? Labda unataka kwenda kusoma. Kwa ni plans ambazo unakuwa nazo, labda unataka kusoma course fupi, labda kuendelea kuhakikisha kwamba unaendelea kujiongezea, kuongeza nafasi zaidi katika career yako, biashara yako au kitu chochote kile ambacho unakuwa unakifanya. Kwa kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukiangalie na ukifanyie malengo yako, swala zima la pesa, uchumi. Unataka kuwa na uchumi wa aina gani? Unataka kusave pesa kiasi gani? Je, 30%, 40%, 20% au 10%? Kwa hiyo hakikisha unakuwa na plani kama hizo, kama maybe 30% in a save for maybe emergency fund, and then maybe 40% I'm investing kwenye biashara au 10% I'm investing kwenye kusoma au kufanya kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo hakikisha kwamba financially unakuwa unajua kabisa kwamba this is what I want to do. Kwa mwezi natumia kiasi fulani and this is the budget that I need to stick on, na niendelee kuwa na nidhamu katika swala zima la pesa. Cha nne ni mahusiano yako. Ni aina gani ya mahusiano ambayo unakuwa unayataka kwa mwaka huu 2019? Je, unataka kuwa a better partner, a better husband, a better wife, a better girlfriend, a better sister, a brother, an auntie or an uncle? Ni aina gani ya relationship ambayo unataka kuwa nazo? Je, unataka kuwa negative? I mean, unataka kuwa more positive, unataka kuachana na zile tabia ambazo zilikuwa ni negative katika mahusiano yako? Kuhakikisha kwamba unakuwa na plani kwamba mahusiano yako yawe more valuable, uweze kuchangia katika mahusiano ambayo uko nayo. Hakikisha unakuwa na hizo plan kama is to be loyal, to be faithful, to be helpful katika mahusiano yako. Hakikisha unafanya vitu kama hivyo, unakuwa na plan yako kabisa kama this is what I want to do in my relationship, this is the kind of person that I want to be in a relationship. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa kwamba this is the type of person that I want to be. Kitu cha tano ni kwenye kujifunza. Katika kupanga plani zako, hakikisha kwamba unakuwa na plani ya kwenye kujifunza. Ni vitabu gani unataka kuvisoma kwa this year? Ni sehemu gani unataka kusafiri kwenda kusoma? Yaani kwa sababu ninachoamini mimi kwamba unapokuwa unasafiri unajifunza kitu kipya. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na plani, hata kama ni sehemu mbili, hata kama ni sehemu moja, lakini hakikisha kwamba unatoka nje hapo ulipo, unapoishi, ukaenda sehemu nyingine, ukajifunza watu wengine wanaishi vipi, wanafanya vipi mambo yao na kila kitu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa una hizo plan. Sita ambacho unatakiwa kukiongeza kwenye plani zako, yani kukiangalia unapokuwa unafanya plani zako za mwaka 2019 au mwaka mpya wote ule, unajiwekea utaratibu wa kusema kwamba okay, This year maybe I want to be close to God, maybe I want to pray more, I want to go to church more, I want to go to msikitini sana na nini, kusali sana, kusoma Biblia, kusoma Quran, whatever that you know you believe in. Hakikisha kwamba unakuwa karibu na Mungu wako, kwa sababu inakuwa inasaidia sana. Pray, muombe Mungu wako. Vitu kama hivyo, unakuwa na plani kama hizo hapo. Lakini pia kitu kingine ni nyumbani kwako unakoishi, kwa sababu kweli ni kwamba nyumbani kwako ndipo unapokuwa unaishi siku zote. Unaenda kazini, unaenda kwenye biashara zako asubuhi, lakini jioni utarudi nyumbani. Is it comfortable? Is it a happy place that you can go back to? Yaani hakikisha kwamba unatengeneza nyumba yako ikawa ni happy place that you can go back to and you can be happy while you're there. Hakikisha kwamba unakuwa na nidhamu kuhakikisha kwamba unakuwa unatimiza yale malengo yako ambayo umekuwa umejiwekea, kwa sababu ni nidhamu ndio kitu pekee ambacho kitakufanya wewe uachieve kile ambacho unataka kukiachieve. So that's it. I hope utaplani vitu vyako vizuri na utaangalia hivi vitu sita nilivyovikumbushia. Najua, lakini I just wanted to kuwakumbushia vitu ambavyo unaweza kuvifanya. So see you next week. Asanteni sana kwa kuangalia. Tutaonana tena wiki ijayo. Kwa heri.